Bana, kwenye uzinduzi wa duka jipya la Infinix Kariakoo China Plaza, moja kati ya watu ambao wamealikwa leo ni BARNABA Classic. Tunakuzungumza naye mawili matatu hapa kuhusiana na uzinduzi huu. By the way, mambo vipi Bwana Mohamed?
Nashukuru sana.
Uko fresh bro?
Bomba kabisa.
Okay, sawa. Leo umekuwa ni moja kati ya waalikwa wageni rasmi, ni mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa duka jipya la Infinix. Wewe ni mwanafamilia wa Infinix, kwanza nataka nifahamu hilo, lakini pia wewe ni balozi, influencer au una uhusiano gani na Infinix Tanzania?
Of course mimi ni mwanafamilia wa Infinix. Na tunavyojua relationship ya familia kwa kampuni au taasisi waga ni kubwa kuliko hata balozi. Wala vizuri, balozi ni endorsement partnership ya muda fulani. Mwanafamilia ni a lifetime. Kwa mimi ni mwanafamilia wa Infinix na kuna mengi mazuri makubwa yanakuja mbeleni. Kwa hiyo kuniona hapa tegemea mambo mazuri. Na nadhani mimi ni character pictures kuonekana for the first time tangu mwaka umeanza mwaka 2023 kwa msanii anaye represent Infinix, mimi ni namba 1. Kwa hiyo tegemea mambo mengi tu mazuri.
Okay, umekuwa ni mtumiaji wa simu za Infinix pia, right?
Of course nimekuwa nikitumia.
Okay, sawa. Uzinduzi wa duka jipya la Infinix China Plaza. Umeonaje kwanza mazingira ya duka jinsi yalivyo na nini? Comment zako ukiwa kama mwanafamilia wa Infinix Tanzania.
Mazingira mazuri, sisi kama Infinix tunajaribu kuendelea kutanua wigo wa kuwasogezea bidhaa wa Tanzania. Kama unavyojua sisi tumekuwa watu ambao tukiongoza kutoa simu na zenye bei nzuri kuhakikisha vijana wanaendelea kufanya biashara zao kwa urahisi. Kama unavyojua tuko kwenye ulimwengu wa digital siku hizi, vijana wengi wamekuwa wakijiajiri kupitia simu. Siku hizi watu wanapata ajira na wanapata fedha bila kufungua maofisi. Mtu anaamka asubuhi anaposti nguo zake, anaamka asubuhi anaposti biashara yake kulingana na simu ya quality, simu yenye uwezo wa kupata vitu vyote. Kwa hiyo na sisi kama Infinix tunajaribu kutanua wigo wa maduka yetu kuhakikisha kila Mtanzania anaweza tukamfikia na akapata urahisi wa kupata bidhaa zetu. Na hatuna simu tu, tuna vitu vingi kama headphones, charge na vitu vingine vingi sana vya electronic ambazo tunajaribu kuwapelekea Watanzania kuhakikisha wanapata mahitaji yao vizuri. Hususan simu ambazo zimekuwa zikirahisisha biashara za watu, kazi za watu na kama unavyojua tuko kwenye ulimwengu wa digital, tumetoka kwenye analog tuko kwenye digital. Dunia kiganjani. Siku hizi watu wa habari wanasoma kiganjani, ripoti wanapata kiganjani, bidhaa na vitu vingine vyote vinapatikana kiganjani. Na huwezi fanya mishemishe zako kiganjani kama una simu yenye kusuasua. Na sisi kama Infinix tunajaribu kuleta vitu bora vyenye quality vya hali ya juu, lakini pia bei affordable kwa Mtanzania yote can afford na akajisikia yuko huru.
Favorite product kutoka Infinix kwako ni ipi?
Karibuni products zote za Infinix ni nzuri, kuanzia simu zote nzuri, headphones, podcast, vitu vyote ni vizuri kutoka Infinix. Yes.
Sawa, tuongee na brother pia. Karibu ndugu yangu. Njoo kuzungumza kidogo tajiri yetu. Mambo vipi mzee?
Safi kabisa, niko fresh kabisa.
Uko fresh eh? Sijui kwa jina nani?
Mimi naitwa Eric, mimi ni meneja mahusiano kutoka Infinix. Kama ambavyo BARNABA amesema, leo tunatambulisha duka letu la Infinix hapa Kariakoo. Kuna duka ambalo linapatikana floor ya kwanza kwenye jengo la China Plaza. So kikubwa ni kuwakaribisha wateja wetu wajue kabisa tupo hapa na simu zetu zote za Infinix zinapatikana kuanzia Note, Zero series, Smart series, Hot series, zote zinapatikana hapa. Na ambacho tunakifanya sasa hivi tutakuwa na promotion kubwa kabisa ya siku 4 kuanzia leo. Kwa mteja yote ambaye atakuja kwenye duka hili akanunua simu ya Infinix yoyote atapata zawadi. Tunazo headphones, tunayo mabegi, tunazo kofia, tunazo t-shirt, kitu chochote kile atapewa kama shukrani ya yeye kututembelea na kuzipenda simu zetu na kuzitumia. So tuwakaribishe sana. Na Infinix kama ambavyo BARNABA pia amesema, mwanafamilia wetu huyu, sisi lengo letu ni kuhakikisha Watanzania wote wanahamia kwenye ulimwengu wa kidigitali, wanaweza kupata taarifa na kufanya vitu vyao kwa uharaka zaidi.
Of course.
Na digital sasa hivi ndio kitu ambacho kinarahisisha mambo yote, biashara, habari, masomo. Kwa watu wote tunawakaribisha, wanafunzi, vijana, wafanyakazi, karibuni. Simu zetu ni nzuri, zinakaa na chaji kwa muda mrefu, kwa hutakuwa unawaza kama unaenda kufanya biashara zako mambo ya kutembea na chaji sasa hivi au waya hamna. Simu zina betri karibia miliampere 6000, 5000 ambazo zinahimili misukosuko yoyote, lakini pia ni imara na zina uwezo mkubwa. Tuna simu karibia kama Zero, ina kamera kubwa kabisa ambayo inaweza kufanya vitu vingi, inachukua video HD kabisa. Kwa 4K inapatikana kwenye Zero series. Ukija kwenye Note series unapata HD 1080 ipo nzuri kabisa. Kwa watu wanaofanya content ya IG, content kwenye TikTok, kwa mitandao kwa ujumla, simu za Infinix zipo na zina support kwa ubora mkubwa kabisa.
Okay, sawa. Tunafahamu kwamba mara ya kwanza mlikuwa na duka pia hapa China Plaza. Maboresho gani ambayo yapo pengine mmeyafanya kwenye kutoka kwenye duka la mwanzo mpaka sehemu iliyofika?
Maboresho ni mengi. Cha kwanza kabisa, unajua sio tu kuuza simu, tunafanya pia na service ambazo zitawasaidia wateja kujua simu zaidi. Lakini kingine zaidi, tuna partners zetu wengine ambao tunafanya pia, tunauza simu kwa mikopo. Kwa sasa hivi ukiwa pia unataka simu na hujatimiza kile kiasi ambacho tunauza simu hiyo, ukifika hapa tutakupa utaratibu mpya ambao unaweza ukalipa kidogo kidogo kwa installment. Kwa pia ni huduma mpya ambazo tumezileta. Lakini pia after sale services, unaweza ukahudumiwa kama simu yako ina shida yoyote, lakini pia unaweza ukapewa elimu ya jinsi ya kuitumia simu. Unajua watu wananunua smartphone juu jinsi ya kuitumia, labda anajua kupiga simu tu, kupiga picha basi. Lakini sasa hivi utapata elimu zaidi ya kwenda zaidi ndani ya kuitumia smartphone, kwa sababu smartphone ina vitu vingi sana na watu wengi bado hawajajua kuexplore smartphone 100%. Kwa hapa tutakuwa na wataalamu wetu, wadada wapo hapa ambao wana elimu kubwa sana jinsi ya kutumia simu. Ukija utapata hayo maelezo, lakini pia ukitaka kununua kwa mkopo utapewa utaratibu, na pia kumbuka tunashirikiana na watu mbalimbali, makampuni ambayo yanaweza yanatupa internet bure. Tunafanya kazi na Tigo, tunafanya kazi na Vodacom. Kwa hiyo ukinunua simu zetu zipo ambazo utapata pia internet free ili uendelee kutumia na kuenjoy smartphone yako.
Okay, sawa. Nashukuru sana bro. Ndio.
Asante sana.
Poa poa.